Jana tumefanya kikao chetu na haya ndiyo yaliokuwa yanatokana na kikao hicho. Kwanza kabisa, mkutano mkuu umefanya mabadiliko ya katiba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kama ilivyoagizwa na msajili. Pili, mkutano mkuu umemchagua Sheikh Alhadi Musa Salim kuwa ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Taifa. Mkutano mkuu vile vile umemchagua Daktari Mchungaji Elias Silayo kuwa makamu mwenyekiti taifa wa Jumuiya ya Maridhiano. Mkutano mkuu umechagua wajumbe 10 kuingia katika kamati kuu ambao ni kwanza Primo Roman Adriano, pili Sheikh Swedi Tayyib Swedi, tatu Sheikh Yahya Muhammad Mkumba, nne Bi Amina Mkumba, tano Mheshimiwa Festo Kilawe, sita Mheshimiwa Daktari Evans Chande Askofu, saba Sheikh Said Abri, nane Askofu Stanley Hotai, tisa Chief Fundikira na 10 Askofu Joel Lugan. Mkutano mkuu umemwachisha uongozi aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Mchungaji Oswald Herman Mlay na kumfukuza kabisa uanachama wa jumuiya. Mkutano mkuu umethibitisha majina ya wadhamini 10 waliopendekezwa na kamati kuu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Gaudens Limo ambaye ni mdhamini. Pili, Sheikh Hamisi Said Mataka. Tatu, Salum Mahsin. Nne, Mheshimiwa Lazaro Mambosasa. Tano, Mheshimiwa Suleiman Kova. Sita, Mheshimiwa Philip Isidori Mpango. Saba, Mheshimiwa Francis Mutungi. Nane, Mheshimiwa Azim Dewji. Tisa ni Mheshimiwa Katibu wetu mkuu Daktari Israel Maasa na 10 ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ndugu waandishi wa habari, vile vile kamati kuu katika mkutano wake wa tarehe 29 mwezi wa 7 2021 katika ukumbi wa Karimjee umeteua viongozi kadhaa wa kitaifa kama ifuatavyo. Umeteua kwanza kabisa, umemteua Daktari Israel Maasa askofu kuwa ni katibu mkuu wa jumuiya. Umemteua Daktari Sheikh Abdurazak Amiri Juma kuwa ni naibu katibu mkuu. Umemteua Bi Asha Nasor kuwa ni mweka hazina, lakini vile vile umemteua Daktari Sheikh Nurdin Mangochi kuwa ni mshauri wa mambo ya kijamii. Vile vile umemteua Juventi William Bitibie kuwa ndio mratibu na Mheshimiwa Bibie Msumi kuwa ni mshauri wa kisheria. Vile vile mkutano mkuu umemteua Mheshimiwa Dr. Esther Crowley kuwa ni mkuu wa mila na desturi. Na mwisho kabisa mkutano mkuu umemteua Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda kuwa ndiye mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kamati kuu pia katika mkutano wake wa tarehe 29 mwezi wa 7 2021 katika ukumbi wa Karimjee Dar es Salaam imeteua viongozi wa mikoa kadhaa kama ifuatavyo. Dodoma, makao makuu ya nchi, umemteua mwenyekiti kuwa ni Daktari Evans L. Chande askofu, makamu kuwa ni Bi Zabibu Juma Ali, katibu kuwa ni Profesa Emmanuel Shija na naibu katibu ni Shaaban Shaaban. Mkoa wa Arusha, mkutano mkuu umemteua mwenyekiti wake kuwa ni Askofu Stanley Hotai, makamu kuwa ni Sheikh Hussein Ijunje, katibu kuwa ni Sheikh Ayubu Hussein Juma na naibu katibu kuwa ni Wilson Laiza ambaye ni mchungaji. Mkoa wa Mtwara mwenyekiti wake ni Sheikh Nurdin Mangochi daktari, makamu ni mchungaji Mkopoka, katibu ni askofu Baba Askofu Mbedule na naibu katibu ni Baba Askofu Charles Chilumba. Mkoa wa Morogoro, kamati kuu imemteua mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro kuwa ni Juma Yahya Ngondavi, makamu ni Julita Elias Kilima na katibu ni Juvenal F Rwebi Rumi. Naibu katibu ni Ahmad Khairullah. Mkoa wa Kilimanjaro, kamati kuu imemteua na kuthibitishwa na mkutano mkuu mwenyekiti wake kuwa ni Baba Askofu Jonas Mola, makamu wake kuwa ni Bi Salma Kabwe Laiza na katibu kuwa ni Ustadhi Jumanne Athmani Mzava. Naibu katibu ni mchungaji Richard Muze. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, kamati kuu imewateua na kuthibitishwa na mkutano mkuu imewateua kwanza mwenyekiti Alhaji Sheikh Musa Maulid, makamu mchungaji Robert Mloya, katibu ni Michael Machumu na naibu katibu ni Bizuhura Muhammad. Kwa upande wa Tanga, kamati kuu imewateua wafuatao na kuthibitishwa na mkutano mkuu. Kwanza mwenyekiti Sheikh Juma Luwachu, makamu ni Neema Kibaja Makame, katibu ni Mhina Dafa, naibu katibu ni Bakari Umar Muhammad. Upande wa Pwani, kamati kuu imewateua wafuatao na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa jumuiya. Mwenyekiti kuwa ni Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, makamu ni Spelina Myovela, katibu ni mchungaji Nelson Muro na naibu katibu ni Ibrahimu Gama. Upande wa mkoa wa Kigoma, kamati kuu imewateua wafuatao na kuthibitishwa na mkutano mkuu. Kwanza mwenyekiti Alhaji Sheikh Hamisi Kipemba, makamu katekista Aaron Rutamka, katibu ni mchungaji Gaspo Kisakwa na naibu katibu ni Ustadhi Salim Bilal. Mkoa wa Simiyu, mwenyekiti ni Bishop Marco Maduhu, makamu ni Sheikh Mahmudu Kalokole, katibu ni Mwano Kiloba Almasi na naibu katibu ni mchungaji John Naftari. Mkoa wa Dar es Salaam, wenyeji wetu, kamati kuu imewateua na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa jumuiya. Kwanza kabisa mwenyekiti Baba Askofu Joel Lugano, makamu ni Padri Meshaki Chindundwa na katibu ni Sheikh Sueidi Tayyib Saidi na naibu katibu ni Jacqueline Christopher. Upande wa mkoa wa Tabora, kamati kuu imewateua na kuthibitishwa na mkutano mkuu mwenyekiti wake Juma Musa Mpuya, makamu Ramadhani Rashid Kamkingo, katibu ni Juni Shaabani na naibu katibu ni Bishop Nduguru. Vile vile kwa mkoa wa Mbeya, kamati kuu imewateua wafuatao na kuthibitishwa na mkutano mkuu. Mwenyekiti wake ni mchungaji Emmanuel Samuel, makamu ni Ibrahim Bombo, katibu ni Abbas Mshauri, naibu katibu ni mchungaji Abel Masebo. Kwa upande wa mkoa wa Iringa, mwenyekiti wake ameteuliwa na kamati kuu na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa jumuiya ni Samahati Sheikh Saidi Abri, makamu wake ni Bishop Emmanuel Bwire, katibu ni Askofu Ezekiel Yona na naibu katibu ni Sheikh Abrahmani Taha. Vile vile mkoa wa Kagera ni mwenyekiti ni mchungaji Joseph Barongo, makamu ni Aidat Joseph, katibu ni Amri Said na naibu katibu ni mchungaji Godfrey Filipo. Mkoa wa mwisho wa Singida, kamati kuu imewateua wafuatao na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa jumuiya.
Kwanza kabisa mwenyekiti Baba Askofu Philemon Jacob, makamu ni Sheikh Abdul Karim Juma, na katibu ni Alhaji Othman Ntaru, na naibu katibu ni Mchungaji Jacob Isa Dandi. Ndugu waandishi wa habari, yafuatayo ni maazimio ya mkutano mkuu maalumu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 7 2021 Dar es Salaam katika ukumbi wa Karimjee. Kwanza kabisa, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeazimia kuwa itaendelea kuunga mkono serikali juu ya juhudi zake za kuwapatia Watanzania chanjo iliyo salama. Namba 2, Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania imeazimia vile vile kuwa itaendelea kushirikiana na serikali katika juhudi zake za kudumisha amani na utulivu nchini. Vile vile, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeazimia kuwa itaendelea kushirikiana na taasisi zote zenye nia na dhamira njema kwa Watanzania wote. Maazimio ya mwisho, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeazimia kuwa itamshughulikia kila mwanachama au kiongozi asiye na maadili au kukiuka katiba ya jumuiya. Haya yatokanayo na mkutano huu yamethibitishwa na kusainiwa na mwenyekiti wake wa taifa Sheikh Alhadi Musa Salim, lakini vile vile yamethibitishwa na kusainiwa na Askofu Daktari Israel Maasa. Naomba kuwasilisha. Sasa ndugu waandishi wa habari, tutaendelea kwa kumkaribisha Katibu Mkuu Daktari Askofu Israel Maasa ili amkaribishe makamu mwenyekiti na ili atukaribishie mwenyekiti wetu wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhadi Musa Salim. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Nisaishe.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nianze kabisa kwa kuwasalimia na kuwashukuru kwa sababu ya kuja, kwa sababu ya jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Kabla sikumkaribisha makamu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ambaye ndiye atakayetukaribishia mwenyekiti wetu wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, naomba tuniseme kwa kuchaguliwa kwangu kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, malengo ninayojiwekea kwanza kabisa ni kuunga jitihada za mwenyekiti mkono ambazo anazo kwa kuona kwamba amani na utulivu iliyopo katika nchi yetu inadumishwa. Hilo ni moja ambalo nakusudia kuliona kwamba nitashughulika nalo kama katibu mkuu. Lakini jambo la pili ni kuona kushirikiana na wenye viti wetu wa mikoa yote ya Tanzania, kuona hata ile mikoa ambayo haijaweka viongozi bado, kwamba tutahakikisha kwa mapema tutaifikia hiyo mikoa ambayo haijafikiwa, na kwa kipindi kifupi sana tutahakikisha tumeimarisha Jumuiya ya Maridhiano katika wilaya zote katika nchi yetu. Malengo yetu ni nini? Ni kuona kwamba tunakuwa mkono wa kushirikiana pamoja na serikali, sisi kama viongozi wa dini mbalimbali, ili tuweze kudumisha amani na utulivu uliopo. Hayo ni sehemu ya malengo ambayo kama katibu mkuu ninajiwekea kuona kwamba nitashirikiana pamoja na mwenyekiti wangu, makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu, tuone kwamba tunaweza kufanya hivyo. Ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii Nimkaribishe makamu mwenyekiti wetu ili aseme na hatimaye kumkaribisha mwenyekiti wetu Alhad Mussa Salum ambaye ndiye atakayezungumza zaidi katika habari ya mkutano wetu. Karibu.
Tanzania ni yetu, Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Ndugu mwenyekiti wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ndugu katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na ndugu naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na wajumbe wa kamati kuu Maridhiano Tanzania, na ndugu waandishi wa habari. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha viongozi na wajumbe wote wa mkutano mkuu kuufanya mkutano mkuu wetu kwa utulivu na kwa amani kabisa na kwa mafanikio makubwa. Pili, nichukue nafasi hii kusema ya kwamba maazimio ambayo mkutano mkuu umeazimia ni maazimio ambayo kwa kweli yana nia ya kuijenga upya na kuimarisha Jumuiya ya Maridhiano ili iweze kuonekana ya kwamba ni jumuiya mpya kabisa, ni jumuiya ambayo itashika hatamu katika kudumisha, kuimarisha amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi kama makamu mwenyekiti nitashirikiana kabisa na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ili tuweze kudumisha malengo na nia hiyo, lakini sana kwa ushirikiano na wajumbe wote wa kamati kuu na wajumbe wa mkutano mkuu na wote, kwa sababu tunajua jumuiya si chombo cha mtu binafsi, lakini ni taasisi yenye nia ya kudumisha umoja, mshikamano na amani kwa nchi yetu ya Tanzania.
Shukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jumuiya yetu ya maridhiano kwa uzito ambao waliouchukua kusafiri toka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano mkuu maalum wa jumuiya yao. Nawashukuru sana na nawapongeza kwa kuweza kusimama imara kuhakikisha kwamba wanainusuru jumuiya yao. Jumuiya ilikuwa ikiyumba, jumuiya ilikuwa haiendi vizuri, jumuiya ilikuwa ikilalamikiwa sana, lakini hatimaye jana tarehe 29 wanajumuiya wenyewe kupitia mkutano mkuu wameifanya maridhiano kuwa mpya. Tumekuwa na jumuiya ya maridhiano iliyo mpya. Nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, lakini pia niwashukuru kwa imani kubwa ambayo walionionyesha ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa taifa wa jumuiya hii kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Mimi na wenzangu, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wajumbe wengine, hata wale ambao waliochaguliwa wa mikoani, kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba wanakaa kwa muda wa miaka 5 na wanakaa kwa amani. Ule utaratibu wa kuwa mtu sasa hajiamini kwamba leo yupo kesho hayupo, hapana. Katiba zinawalinda kukaa kwa amani kwa muda wa miaka 5 kwa kufanya kazi. Ila mtu atakapofanya vinginevyo, kwa maana ya kuvunja maadili au kuvunja katiba, hiyo itampelekea mtu nafasi yake kuwa mashakani. Lakini vinginevyo kila kiongozi ambaye aliyechaguliwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 5.
Ama wale ambao walioteuliwa na kamati kuu wanakaa kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo jumuiya hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani jana kwamba ni jumuiya muhimu sana, ilikuwa na mapungufu, lakini mapungufu hayo sasa tumeyarekebisha. Tunaendelea kuyarekebisha kuhakikisha kwamba jumuiya hii inaendelea kuishi na kuisaidia serikali yetu. Malengo ya jumuiya hii ni mengi na ni mazuri na ni makubwa, ambapo Watanzania wakiipokea kama ilivyo, bila shaka Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania itaendelea kuwa na umoja wa kitaifa wenye nguvu. Tanzania itaendelea kuwa na mahusiano yaliyoimarika kati ya wanadini, lakini Tanzania pia itaimarika katika kuhakikisha kwamba migogoro tulionayo, nchi hii ina migogoro mingi sana. Kuna migogoro ya wakulima na wachungaji na wafugaji. Kuna migogoro ya watu mbalimbali. Jumuiya yetu kwa mujibu wa katiba yetu tunashughulikia pia migogoro. Kwa hiyo kama itaimarika, tutaisaidia sana serikali katika migogoro mbalimbali. Ni jumuiya nzuri ambayo Watanzania tuipokee na tuendelee kuwa na imani nayo kwamba lengo letu kubwa ni kutoa mchango wetu kwa ajili ya Watanzania. Ni jumuiya ambayo iko nchi nzima, mikoani, hata wilayani. Tunakwenda sasa kupata viongozi wa wilaya, na niendelee kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda wote wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha. Serikali inatupa ushirikiano wa kutosha kuanzia serikali kuu, serikali za mikoa, kwa maana wakuu wa mikoa, makamanda wa mikoa. Ni ushirikiano wa kutosha ambao unatolewa na serikali yetu kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, lakini pia mwisho ni washukuruni nyinyi waheshimiwa waandishi wa habari ambao toka jana tumekuwa pamoja katika mkutano ule, hata leo tunahitimisha kwa haya yatokanayo na maazimio ambayo tulionayo. Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu nanyi aendelee kuwabariki kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya kuhabarisha Watanzania, na hiyo kazi ni ibada, kazi ya kuwapa habari njema watu, tahadhari, mambo mazuri na kadhalika. Mjijue kwamba mko katika ibada na Mwenyezi Mungu anawalipa kwa kujitoa kuwahabarisha Watanzania.